Wengine watakuwa wameweka renji ya 18 hadi 45. Lakini tunachozungumza siku ya leo, hivi kijana, Biblia inasema nini kuhusu kijana? Utaona pale kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 20 mstari wa 29 anasema vijana, fahari ya vijana ipo katika nguvu zao. Ina maana kwamba vijana ni wale wenye nini? Wenye nguvu. Kwa hiyo tusiseme leo ibada ni ya vijana, kwa hiyo pia mahubiri yatakuwa ya vijana. Hapana, sisi wote ni vijana katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bado tuna nguvu ya kumtumikia. Unajua, wakati mwingine unaweza ukamkuta kijana wa miaka 18 au 22, ukimlinganisha na mzee wa miaka 60 au mzee wa miaka 70, unaweza ukakuta huyu mzee wa miaka 70 ni kijana kuliko kijana wa miaka mingapi? 22. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kichwa chetu cha somo cha siku ya leo kinatuambia kijana uwe hodari katika imani. Hebu mgeukie wa jirani yako, mgeukie wa jirani yako, mwambie wewe ni kijana, wewe ni kijana wa Yesu. Mbona unamuonea aibu? Mwambie wewe ni kijana wa Yesu. Kwa hiyo ukienda pia kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14b, utaona Biblia inasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Mpaka Mungu amekupa neema, umefika asubuhi ya leo mahali hapa, si una nguvu? Ninaamini wote ni vijana, kwa hiyo usikae ukasema sasa hapa muda wa mahubiri nimechoka sana na matangazo, ngoja nilale kidogo, mhubiri akimaliza nitaamka kwa sababu leo linahusu vijana. Hapana, Mungu aliyoko ndani yangu atatoa dozi zote, atatoa ya watoto, atatoa ya vijana, atatoa na ya wazee. Haleluya! Kwa hiyo tunaposema ni mtu mwenye nguvu, hatuangalii tu nguvu za kimwili, lakini tunaangalia nguvu za kiroho. Na ndio maana mara ya kwanza nikasema kwamba unaweza ukakutana na kijana wa miaka 70, lakini kuna kijana mwingine wa miaka 22. Kwa hiyo nguvu, kuna nguvu ya kiroho na pia kuna nguvu ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kujiuliza, je, mimi ni kijana mwenye nguvu ya kiroho au mimi ni kijana mwenye nguvu ya kimwili? Nina miaka tu 30 na ngapi, lakini bado roho yangu ni changa. Ni wakati wa kujiuliza. Lakini wewe mzee ambaye una miaka zaidi ya ujana, useme Mungu, mimi nina nguvu za kiroho, ujivunie na uendelee katika hivyo kustawi katika nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu aendelee kukujaza nguvu za kimwili ili uendelee kumtumikia katika furaha. Haleluya. Tunapokuja ibadani tunakutana na wazee wanaendelea kutuelekeza, tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu aendelee kukutia nguvu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika somo letu la siku ya leo kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati tunaona basi Musa anamuita Yoshua na kumpa baadhi ya maelekezo akimwambia Yoshua, umepewa kundi hili la wana wa Israeli uliongoze. Yoshua alikuwa kijana kama sisi, haleluya. Alikuwa kijana kama sisi ya kuongoza taifa la wana wa Israeli. Musa anamuita, anamwambia Yoshua, uwe na ushujaa mwingi, maana utakwenda pamoja na watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimsihi kwamba asiogope wala asifadhaike katika kuliongoza lile kundi la wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo habari ambayo tumeisoma siku ya leo. Lakini pia tunaona kwamba Musa alikuwa na miaka 120 alipokuwa analiachia hili kundi, miaka 120.
Tunavyochukia maswali, si ndio? Lakini Biblia ikatupa majibu pale pale ikisema kwa kutii akilifuata neno lake. Hilo neno huwezi kulifuata kama alipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tuwe tunajitahidi kusoma neno. Vijana wa leo wakati mwingine inaweza ikawa ni huzuni sana. Kwa sababu gani? Nguvu yote ya kulisoma neno tumeielekeza kwenye nini? Mwenyekiti amejibu vizuri. Nguvu yote ya kulisoma neno la Mungu tumeiweka kwenye mitandao. Vile tu jamani, wazazi huwa hamtuoni, lakini sisi vijana tukiwa tumeamka asubuhi, cha kwanza ni kuangalia ile simu yangu niliiweka wapi, hivi imedondoka chini ya uvungu au ipo wapi? Nitafute kwanza, nianze kuangalia nini ambacho kimejiri kwenye mitandao. Ninapoangalia pale, muda unaisha. Baada hapo Ndio muda wa wewe kuomba. Haya, unaenda kazini ni sawa, lakini pata muda wa kuomba. Tengeneza mahusiano yako wewe na Mungu ili uwe hodari katika imani. Yaani Mungu anasema tusiogope wala tusifadhaike. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Daudi alilitambua, na tuna mifano mingi ambayo inamthibitisha Yesu kwenye maisha yetu na inathibitisha vijana ambao wameifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima uwe mwana maombi, uweze kuomba. Tunahitaji mengi, si ndio? Tunahitaji vitu vingi, tunahitaji kumwomba Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunapata muda wa kusemezana na Mungu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Ni lazima tupate muda wa maombi. Hebu kuanzia sasa nianze kuona vijana wametengeneza praise team, lakini pia kiwepo kikundi cha maombi, au humo humo ndani ya praise team, humo humo ndani ya kwaya ya vijana, kuwepo na vijana wanaoomba. Hilo ndilo kanisa ambalo Mungu analitaka. Haleluya. Yaani vijana, hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka, tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo jingine, lazima uweze kutambua, kujitambua nyakati tunazoishi. Hili ni la muhimu sana. Ukitambua nyakati ambazo tunaishi, hautaishi kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi kiholelaholela. Hautaona mtindo mpya umeibuka ambao haumpendezi Kristo ukauiga. Hiyo hakuna. Hiyo ni ya vijana wa duniani. Unajua Biblia iliona mbali. Tena kusoma Warumi 12:2, ukisoma ile B anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia iliona mbali kwamba dunia tuliyo nayo ni dunia ambayo inabadilika. Leo usiku imebadilika, kesho inabadilika. Kwa hiyo Mtume Paulo akaandika kwa Warumi kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Warumi ni kina nani? Ni sisi kanisa la Makorora, ni sisi vijana wa Makorora. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa kijana ambaye unajitambua, ukatambua nini ambacho Mungu anataka ufanye, I say hautapelekwa pelekwa hivi bendera fata upepo. Hapana, kwa sababu una Yesu ndani na unaelewa nini ambacho unatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua Yesu na yeye alikuwa kijana, alipoanza kazi alikuwa na miaka 30. 30 si umri wa kijana? Alianza kazi akiwa na miaka 30, akafanya kazi miaka 3. Mgeukie jirani yako mwambie miaka 3. Kuna watu hawageukiani jamani. Mgeukie jirani yako mwambie miaka 3. Huyo Yesu si ndo tunamsoma hadi sasa hivi? Haleluya. Alikuwa kijana kama mimi na wewe. Ujifunza hivyo miaka 3, na utaona kwenye kitabu ukisoma kwenye hizi Injili, alikuwa na muda wa kupoteza kwa sababu alijua atafanya kazi ndani ya miaka michache. Kwa hiyo lile kusudi ambalo alitakiwa kulitimiza, akaamua ya kwamba alifanya ndani ya Nimepata jibu. Manake huyu mtoto ambaye leo tunamlaumu ni matokeo ya nani? Jibuni basi. Si nimewaambia Roho Mtakatifu anagawa dozi zote. Sasa mbona dozi ya 2 mara 3 mnaikataa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu kijana ambaye leo tunamlaumu ni matokeo ya nani? Mmenijibu vizuri sana. Jiulize mchango wako kwa mtoto. Umekuja kweli kanisani na tunakuona kila siku, na umemtolea Mungu sadaka ya kufuta deni, umemtolea Mungu sadaka ya shukrani, lakini umemwacha kijana ndani. Na ukifika utamuuliza, Neema, hivi umeshapika chai? Bora hata huyo anayeuliza umepika chai. Neema, umeamka? Kumbe hujaamka mpaka sasa hivi. Mwanangu amka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengeneza kizazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujiuliza, unapata muda na watoto wako? Tuna daycare nyingi sana, sio mbaya. Na kweli wazazi tunakuwa bize na kazi. Nakumbuka siku moja nikiwa shuleni, tulikuwa tuna ule mtindo wa kwenda kwa matrons kuomba simu. Sasa kuna mtoto mmoja akawa anaongea na mama yake, na mimi ndo nilikuwa pale niombe simu nimpigie mzazi wangu. Alipomaliza kuongea nikamuuliza, fulani, uko unaongea na mama yako? Akaniambia eh. Nikamwambia unaongea na mama yako kama unaongea na afande bwana. Akaniambia ndo hivyo, mimi sijakaa sana na mama yangu kwa sijamzoea. Ndio matokeo tulionayo, kitu ambacho kinauma. Na wakati mwingine tunakuta hata vijana wanajiingiza kwenye mambo yasiyofaa kwa sababu wanakosa msaada kwa nani? Nataka mjibu eti ili Mungu akusaidie kwenda kulitendea hilo kazi, hata kama wana miaka mingapi. Lakini tatizo ni nini? Wazazi. Jiulize, mzazi una mchango gani kwa mtoto wako? Hivi mnajua jamani, wakati mwingine tunapokuwa vyuoni au tunapokuwa kwenye mashule yetu, unaweza ukamwona mtoto ukasema, Mungu asante kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo umenipa. Unamwangalia mtoto anafanya mambo ya ajabu, unajiuliza, hivi mzazi wako huko nyumbani huwa anawaza nini juu ya huyu mtoto? Hajui analotenda. Hivi watoto wako uliowapeleka boarding huwa unapata muda kuwaombea? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tena, mchungaji, kuna wazazi wengine anakwambia mimi nimepeleka mtoto wangu seminari bwana. Sijui kama ushawahi kukaa na watu wa seminari waulize vinavyofanyikaga huko. Ulishamfunika kwa damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujiulize tunapowalaumu vijana, tunapowalaumu vijana ambao ni wa wakati huu, lakini jiulize, hivi kizazi changu mimi kitakuwaje? Ulishawahi kupiga magoti dakika chache ukamwambia Mungu, mtazame mtoto wangu aliyoko kule Dar es Salaam, mtazame mtoto wangu aliyoko kule Arusha, mtazame mtoto wangu aliyoko kule Mwanza. Uliwahi kupata hiyo nafasi? Na wakati mwingine wazazi wanapata nafasi ya kujadiliana, wanasema yule mtoto wa kwa fulani sasa hivi nasikia amefanya hivi na hivi na hivi. Mnamsema mtoto wa watu, mnamaliza. Uliwahi kupiga magoti ukamwambia Mungu, ninakusihi kwa ajili ya mtoto wa jirani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe hodari katika imani, na unapokuwa hodari katika imani ni lazima usimame, ni lazima usimame katika nafasi yako ukimwambia Mungu, rehemu kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hivi si mnaniona hapa sasa hivi ninajitolea mfano mimi. Mimi ni kijana ambaye kwetu ni Arusha, nipo kwa ajili ya watu wa Tanga, na inawezekana nikamaliza hapa nikaenda kutoa huduma Sumbawanga. Nilivyokuambia hivyo, ninakuonesha umuhimu wa kuombea vijana. Unaweza ukasema, kwani yule kijana ananihusu nini? Si utanikuta, si umesikia ninasoma uuguzi eh? Si utanikuta siku una mgonjwa. Kama hujaniombea nikimchoma dawa ambazo sizo, si ni hatari eh? Kumbe ukiwaombea vijana Sababu hujaenda kanisani, au mpe adhabu nyingine yoyote. Utaona Jumapili anaamka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine, Mungu wangu, mbona unitoi hapa? Sijui kwa nini na amenipa sana mzigo, wanasema na wazazi nataka kumaliza, lakini unajua wakati mwingine unaweza ukakaa ukasema, yani vijana wa kizazi hiki hivi na hivi, lakini hao vijana walitokea wapi? Kwa wazazi. Hao wazazi si walikuwa wazuri? Kwa nini mlishindwa kujenga kizazi ambacho kitatusaidia? Haleluya. Mungu atupe neema. Anasema tuwe hodari katika imani. Ni lazima tutengeneze imani ya kuombea vijana wote. Ukipata muda mwambie Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya vijana walioko mashuleni, Baba watembelee. Ninakushukuru kwa wale wengine, Mungu watembelee. Haleluya. Lakini pia ni wakati wa kujiuliza, viongozi wa kanisa, je, mchakato wa vijana kwao ni upi? Vijana mmeona wanaenda hivi, huwa mnapata muda labda wa kuwashauri, muda wa kusema nao, mna mkakati gani kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutengeneze kizazi ambacho kitafanyaje, kitatusaidia. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Ninamtukuza Mungu sana. Kwa hiyo mchungaji, sasa hivi baba, tukija hatutawaacha tena watoto wamelala, tutawaamsha, iwe ni kwa fimbo, iwe ni kwa ngumi, wataamka, watakuja kanisani, na kama walikuwa wataki, watakutana na Mungu huku atawabadilisha. Nimeongea mwenyewe, mngenipigia hata mchungaji. Tutakuja na watoto wetu na vijana wetu. Haleluya, haleluya. Basi Mungu atusaidie, na wakati mwingine tukumbuke neno la usiogope, hata kama unapitia changamoto gani, lakini Mungu tunayemtumikia ni mkubwa sana, anaweza kutatua hiyo changamoto. Yaani wewe hujakaa tu vizuri, hebu mwambie Mungu akupe nafasi ya kumjua zaidi, alafu nenda magotini, mwambie Yesu, umesema tuombe bila kukoma, ninakuja kwa ajili ya hili. Utaona akitenda. Ninamwamini sana. Haleluya. Hebu mchapie basi Yesu ongeza makofi mengi mengi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Wamama, hivyo vigelegele tuviongeze tena. Oh, vijana wa Makorora si kama watanipa tena nafasi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu na vigelegele. Chapa tena. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninasikia kunyenyekea ndani ya moyo wangu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa kulitafakari neno lako. Umesema nasi habari ya kuwa hodari katika imani, na umetuelekeza ni mambo gani ya kufanya Yesu, ili tuweze kuwa hodari sisi kama vijana wako. Nasi tunakuja mbele zako tukiwa kama vijana, tukiwa kama wazazi, tunakusihi kwa neema yako ukaturehemu sisi vijana, lakini ukaturehemu sisi wazazi ambao tumeshindwa kujenga taifa la vijana ambalo litatupokea hata tutakapomaliza muda wetu, ambalo litarithi kizazi tulicho nacho. Yesu, tunaomba ukapate kuturehemu. Yesu, tunaomba ukapate kutusamehe. Yesu, tunaomba ukapate kutusaidia, ukaiachilie neema yako. Ninachokuomba Baba yangu wa mbinguni, achilia nguvu ndani yetu na imani zaidi, ushujaa mwingi zaidi ambao utatujenga katika kulijenga kizazi hiki cha vijana. E Bwana, wasiangamie wala kupotezwa na adui, lakini nguvu yako ikatawale, uwezo wako ukatawale, mamlaka yako ikatawale, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tufunike Baba, hata tunapoendelea na ibada, endelea kutuhudumia na neema yako ikawe nyingi sana, kwa utukufu mwingi wa jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru.